Kwa majina naitwa Collins Will, rais wa AIESEC Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya vijana ambayo inajihusisha na fursa mbalimbali ambazo zipo katika dunia yetu ya sasa hivi, ambayo fursa moja ni international opportunities ambazo zipo. Sisi pamoja na Global Education Link tumeweza kufanikisha program ambayo inaitwa Exchange Fair. Lengo la Exchange Fair ilikuwa ni kufungua nafasi ambazo zipo za international kati ya vijana na dunia ya nje. Sasa Global Education Link kwa fursa alizokuwa nazo za vijana kuweza kusoma imewasaidia wao kuweza kupata nafasi kuweza kueleza program tofauti tofauti ambazo zipo na vyuo ambavyo vijana wanaweza kuweza kupata hizo opportunities. Na kwa pamoja wetu tumeweza kufanikisha kuwa na vijana mbalimbali kutoka vyuoni pamoja na shule mbalimbali ambazo zipo Dar es Salaam. Kwa namna hiyo tunaendelea kuongeza fursa ambazo zipo duniani na vijana waweze kuweza kuzipata hizi fursa na ziweze kusaidia taifa kwa ujumla. AIESEC ni taasisi ya vijana ambayo ipo katika nchi 120, zaidi ya 120, na haipo chini ya taasisi nyingine yoyote, kwamba inajiendesha yenyewe, ambayo inaongozwa na vijana wenzetu ambao wako vyuoni lakini pamoja na waliomaliza vyuo. Na program ambayo wanaifanya kubwa ni kuongeza uelewa wa namna gani ambazo nchi tofauti tofauti wanaweza kusaidiana kuweza kutatua matatizo ambayo yanatuzunguka katika jamii zetu. Kwa hiyo kwa Tanzania ipo kwa Tanzania ambayo ilianzishwa 1999, ambayo tawi kubwa iliyoanzishwa ilikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikasambaa kwa vyuo katika vyuo sita, ambavyo cha kwanza ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kingine liko Morogoro, Mzumbe, nyingine ipo Arusha ambayo ni zao jipya linaanza kwa sababu imetokea kwenye taasisi nyingine ambayo inaitwa Kilimanjaro, pamoja na Sauti Mwanza, ukijumlisha na IFM ambayo pia ipo Dar es Salaam, pamoja na UDOM Dodoma. Kitu kimoja ambacho naweza kusema kwa Global Education Link, hii sio mwanzo tu, programs nyingi ambazo zinakuja mwakani pia kutakuwa na program hii hii. Ningetamani sana kuwepo na ukaribu wa namna hii kuweza kufungua hizi opportunities kwa vijana, maana vijana wengi hawajui namna gani ambazo wanaweza kupata opportunities ambazo zikaongeza exposure kwao. Ni muhimu sana kwa sasa hivi vijana kupata exposure ambayo itasaidia hata taifa, maana kitu kimoja ambacho tunajifunza ni transfer of technology. Through international opportunities tunaweza kupata hizi transfer of technology knowledge kutoka nchi tofauti tofauti ambazo zinaweza kusaidia taifa kwa miaka ya mbeleni kupitia vijana.
Informative TV, we believe in knowledge.